Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua.
Okay. Yes. Karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tunaangalia vitu vinavyotokea katika viwanja. Leo ni siku nyingine tena ambao wanasoka tupumzike, hatulali kwa ajili ya wale wanaopenda mpira wa miguu. Nasi sio wengine ni Vumbua TV ikiwa na nyie muda wote pamoja na watu waliokuwa na simu sasa hivi, waliokuwa na kompyuta sasa hivi wanafuatilia matokeo ya uwanjani kwamba imekuwa vipi, yani Simba, Yanga pamoja na Kagera Sugar. Lakini Kagera Sugar walianza kwa kufunga goli la kwanza, lakini Yanga akisawazisha. Kwanza, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kama kusubscribe batani hiyo nyekundu chini ya kideo, alafu kitu kingine ulike pamoja na kushare hizi habari zetu na rafiki yako Instagram, Facebook, Twitter aweze kuzipata katika habari hii. Katika studio zetu tulikuwepo ndani ya uwanja wa Taifa ambao unaitwa uwanja wa Mkapa, lakini pamoja na hayo yote tulikuwa na nyie kuwapa matokeo yale yaliyotokea ndani ya dakika 90, yani kama goli la kwanza lililofungwa na Juma Aweso wa Kagera Sugar akiongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kikisawazisha wa Yanga wakisawazisha goli kupitia kwa David Molinga hapo goli la tatu dakika 75 vile, ambaye mtu anaitwa Kaseki kutoka Mbeya huko aliyetoka Mbeya City kwa Juma Mwambusi ambaye aliweza kuipatia Yanga goli la pili. Lasi tupo hapa kwa ajili ya kuwapa update zilizotokea ndani ya uwanja. Ili kombe lilikuwa ni kombe la Federation Cup FA, kombe la Azam ambalo wenyewe wameliandaa ili kombe kwa ajili ya kutafuta bingwa ambaye atakayewakilisha mkubwa wao. Yani atakayeshinda ili kombe atachukua ili kombe, ataenda kushiriki shirikisho yani la CAF ambalo ni timu ambayo inakuwa ni klabu bingwa ndogo ya Afrika, ambayo klabu bingwa kubwa ndo wale machampioni wa kila nchi katika nchi fulani husika ambazo zinashiriki katika kombe la Africa Champion Cup. Lakini hapa Vumbua TV tukileta hizo habari ili muweze kuzikuta kwamba mpira ulikuwa ni mgumu, position walitawala kwa kupokezana kama unavyojua Kagera Sugar na miliki mpira kwa position mpira vizuri, au vile vile Yanga mipira yao ile counter attack ile unapiga mbele afu unampata mtu mmoja ambaye anaitwa Molinga anaweka kifuani anafunga goli au Kaseke. Mpira ulikuwa ni mzuri, lakini haya tuliyoyaleta ni yale ambayo yamesikika katika vitu vingi sana, lakini hatuwezi kusema mengi zaidi ya kusema Yanga imeshafuzu kuelekea katika robo finali ya FA Federation Cup, na Yanga lazima apigane kwenye hiki kitu, maana hawana sehemu nyingine ya kukimbilia. Kombe la club la VPL Vodacom Premier League walishalishinda, watani wao Simba walishalichukua. Okay, katika vijana wote wanaopenda mpira nahisi mmesikiliza kupitia Vumbua TV, nasi hatuna mengi zaidi usiku huu zaidi ya kuwaletea klipu yenyewe ya mpira ili muweze kufurahi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua.